Ya, kama jana nilivyokuambia bwana, tutakuwa na MODYNATION hapa tupige story mbili tatu na tayari ashaingia kwenye mjengo.
Sungurusa usitete wale.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie nyumbani bwana. Na kitambo bwana, hapo katikati tukaja tukapishana kidogo. Kwanza labda utuelezee hapo ni kitu gani kilitokea mpaka tukapishana kidogo, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tumezungumza kabisa, usema bana nitatokea mjengoni, alafu ndo hivyo.
Kulitoka maneno kidogo ambayo kidogo yalistopisha safari yangu ya muziki.
Yeah. Yeah.
Mm.
Ah, okay. Yalikuwa maneno ya aina gani? Unajua lazima ni vizuri pia kuwafahamisha mashabiki ambao wanakusikiliza pia.
Mm.
Yeah. Wajue ni kitu gani kilitokea especially when it comes to watu ambao wanajihusisha na muziki.
Ni stori za yani tuseme tu ugonjwa yani.
Mm.
Ugonjwa ulitokea ghafla.
Mm.
Sikuelewi nini lakini baadaye ukaniumiza miezi 6.
Okay.
Nikawa sitoka kwa kitanda miezi 6.
Miezi 6.
Sasa hukuelewa ni ugonjwa aina gani.
Mm.
Kwa sasa Mijikenda wengi walikuwa wanafikiria mambo mengine sana. Mara majini, mara sijui nini, mara sijui nini.
Ah. Mm. Yeah.
Lakini hadi Mungu akanisaidia ikawa hai sasa niko hapa sasa.
Ah.
Mm.
Katika ile miezi 6 yote ambayo ulikuwa umekaa kimya, na labda kuna vitu ambavyo okay ni sawa ulikuwa na issue zako za ugonjwa zinakusumbua, lakini ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavisoma ukiwa kule nje, ukiwa haufanyi muziki?
Cha kwanza hata nilikuwa siwezi soma kitu.
Mm.
Maanake nilikuwa niko kwa nyumba kwa nyumba.
Okay.
Nafaa kufanywa kila kitu na mzazi, pamoja na shemeji yako bibi yangu hivyo hivyo.
Mm. Yeah.
Nilipotoka ni kama watu walikuwa wananisubiria pia, walikuwa na uchungu kwa sababu jamaa mbona amepotea na alikuwa anaanza vizuri.
Mhm. Yeah.
Nikashikana na jamaa msanii pia, namshukuru sana Shepherd wa Shemakiz.
Mm. Yeah. Shepherd Shemakizi.
Yes, ilikuwa tarehe 26, mimi nilianza kuwa na nafuu kwanza tarehe 1 mwezi wa 10 hivi.
Mm.
Kwa tarehe 11 akaniona kwa mtandao akaniambia mbona umepotea?
Mm.
Nikamwambia nilikuwa hivi na hivi, akasema oh, basi bro mimi nakukubali sana na umepotea, lakini naomba kama inawezekana nikupatie laini ya Mariakani Club Brilliant.
Mm. Mm. Yeah. Brilliant, yeah.
Nikabidi nikamwambia sawa. Akaniunganisha pale nikapiga show.
Mm.
Sasa kupiga show watu bado watu wakanipokelea vizuri tena.
Mm.
Sasa ndio ikarudi tena form hadi leo sasa.
Ah.
Mm.
So ukaenda ukapiga show Club Brilliant na